Hello, habari. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuupdate taarifa zako kwenye mfumo wa ajira unaoitwa Ajira Portal. Bila shaka mfumo huu unaujua na mfumo huu huwa unautumia kuombea ajira mbalimbali. Hebu tuende pamoja ili tuweze kuupdate taarifa zetu kupitia mfumo huu wa Ajira Portal. Maana yake Ajira Portal tayari walishatangaza inatakiwa uupdate taarifa za mtihani wa kidato cha 4, na maanisha zile taarifa zote uingize namba ile ya mtihani, na vile vile uupdate taarifa za mtihani wa kidato cha 6, na maanisha nitakiwa uweke ile namba ya mtihani wa kidato cha 6. Hebu tuende tuone hatua kwa hatua jinsi ya kuweka hivyo ili tuweze kuweka taarifa zetu sawa. Tuende pamoja. Hapa nipo kwenye akaunti ya Ajira Portal, bila shaka kama unavyoiona hizi ni details, na hii ndo dashboard ya kwanza kabisa kuonekana kwenye akaunti ya Ajira Portal. Hebu tuenda pamoja, utafanya hivi ili uweze kuupdate hizo taarifa zako, na maanisha taarifa za form 4, na maanisha za kidato cha 4 na kidato cha 6. Nitakiwa ufanye hivi, utakuja hapa kwa sababu nitakuwa nanyoshea na mishale ili uelewe kwa urahisi. Unaona hiyo menu hapo pembeni, maana yake kuna vimistari vitatu vimekaa ulalo. Hivyo vimistari utavikliki au utavibonyeza. Ukishabonyeza sehemu hiyo, kuna menu ya maneno itakuja. Nitakiwa uchague neno liloandikwa Academic qualifications. Kumbuka hapa tuna update taarifa za form 4 na taarifa za form 6, kwa sababu ukiomba ajira kwa sasa hivi lazima akaunti itakwambia uupdate taarifa hizo. Academic qualification ni hapo, click sehemu hiyo. Ukisha click sehemu hiyo itakwambia ujaze taarifa. Hapo ni NECTA certificate verification. Hapa ni taarifa za kuverify taarifa za NECTA. Kwa hiyo hapo chini nakwambia uandike index number na mwaka uliomaliza. Hapo utaandika index number yako ya form 4, alafu hapa utaandika na mwaka uliomaliza, kwa sababu angalia hapa CSE, hiyo ni certificate ya form 4, au sio? Ukishafanya hivyo, ukishaandika hizo taarifa, utakuja hapa kwenye sehemu iliyoandikwa get details. Kwa hiyo click, ukishajaza taarifa zako hapo, andika, gusa hapo kwenye get details. Ukisha click get details, taarifa zako zitakuja hapo, yani za form 4. Unatakiwa uandike bila kukosea. Ukishakosea haziwezi kuja au zitakuja za mtu mwingine. Kwa hiyo unatakiwa uandike taarifa zako. Kwa hiyo utahakikisha taarifa kama ni zako. Sasa hapa ni sehemu ya kuhakikisha taarifa kama ni zako, yani zinamaanisha taarifa za form 4. Yes, form 4 hiyo hapo. Exam type form 4 ambayo ni C S E E E. Start year bila shaka inaonyesha mwaka ulioanza mpaka hapo. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja sehemu hii hapa, utaconfirm huo mshale mrefu nilio click hapo, nilioonyesha, utaklik hapo confirm, yani utakubaliana na hizo taarifa. Ukishakubaliana itaruka moja kwa moja, itakwambia uandike taarifa za mtihani wa kidato cha 6 ambayo ni CSE.
Hii ni form 4, tunamalizia hapo. Tunamalizia form 4 CSE ni form 4. Utamalizia kwenye confirm hapa. Hapa nilizoom ili uweze kuona vizuri. Kwenye sehemu hiyo itakuonyesha sehemu uliosoma, yani inamaanisha shule na kila kitu. Kwa hiyo hapa sehemu inakuambia ni ACSE, yani Advanced Certificate. Sijui Advanced Certificate sijui ni kitu gani huko. Kama hivyo. Bila shaka ndo kama hivyo jinsi ya kuverify. Utakuja hapa. Hapa utajaza namba yako ya mtihani, yani index number, alafu hapa utaweka mwaka uliomaliza kama mimi nilivyojaza hapo. Bila shaka umeona hapa nimeweka mwaka, na hapo mwanzo niliweka index number, japokuwa nimeifuta kidogo hapo. Ukimaliza kuandika, lazima itakuletea details zako, yani taarifa zako, ili uweze kuzihakikisha ni zenyewe sasa, au sio? Utamalizia hapo kwenye kuconfirm. Ukisha confirm, taarifa zako zitakuja hapo, yaani taarifa za ambao ulianza kabisa kuverify, taarifa ya form 4 na taarifa ya form 6 itakuja na taarifa za chuo. Bila shaka itakuonyesha ulisoma wapi hapo mpaka mwisho kabisa hapo. Bila shaka umeona ni rahisi sana kufanya hii chakato. Huu mchakato ni rahisi sana, bila shaka umeelewa. Hapa nimeelekeza kwa sababu gani? Kuna watu wengi bado hawajajua jinsi ya kuverify sehemu hii hapa. Kwa hiyo leo ni kwa sababu mambo yangu yote ambayo naelekeza kwenye channel hii yanahusiana na mambo ya teknolojia mtandaoni, niliona niweze kuelekeza kitu hiki hapa. Basi nakutakia siku njema, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika channel hii ya SHAYIA TV.